Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kumshukuru Mungu kwa neema ya pekee kwa sababu ameendelea kuwa mwema na kutupatia afya njema. Jina lake liendelee kutukuzwa. Lakini amani na neema za Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Nipende kuwakaribisha wote ndugu zangu katika chaneli hii ya Ondoka Uangaze Ministry, ikiwa ni siku ya Sabato, tukiwa tunakwenda kufungua Sabato, basi imenilazimu na nimeona ni muhimu tuweze kujumuika kwa pamoja katika ufunguzi wa Sabato hii, tukiendelea kujifunza na kumsifu Mungu. Leo katika ufunguzi wa Sabato hii kuna mambo ambayo nahitaji tuweze kujifunza kadri Mungu atakavyotuongoza. Lakini kabla hatujaanza, basi ningependa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee umetulinda ndani ya siku sita. Hatimaye leo siku ya Sabato, Sabato yako takatifu, umetupatia uzima na afya njema na tumeweza kuishangilia na kuiona siku hii ya Sabato. Jina lako liendelee kutukuzwa. Masaa na wakati huu tunapohitaji kujifunza, tunapotaka kuangazia maneno yako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja na sisi. Bariki mtazamaji na msikilizaji, lakini pia nitumie mimi kama chombo kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wako ili waweze kuokolewa. Asante kwa maana wewe ni mwema, tunaamini utatenda. Ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi rafiki yangu, karibu. Kama utakuwa na Biblia yako, basi ningekualika tuweze kufungua kwa pamoja Biblia zetu kwa ajili ya kuyafahamu maagizo ya Mungu. Leo nataka tujifunze somo moja ambalo litakuwa limebeba siku ya leo. Leo nataka tujifunze Sabato. Sabato ni nini? Limekuwa ni swali ambalo likiulizwa na watu wengi, wengine wakisema Sabato ni siku ya kupumzika, kwamba unapopumzika basi pumziko ni Sabato. Kwa hiyo Sabato haina maana nyingine isipokuwa kuacha kufanya kazi na kupumzika. Lakini leo nahitaji tujifunze kwa upana kidogo, kadri Mungu atakavyotuongoza, tuweze kutambua, je, Sabato ni pumziko kuacha kufanya kazi tu na kupumzika, au Sabato ina kitu gani kingine zaidi ambacho tunaweza tukakifahamu na kwa kukifahamu kiweze kutupatia uzima wa milele. Basi tutaanza na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Tunaona kwamba Mungu anaumba ulimwengu huu na vitu vyote vilivyomo ndani ya siku sita. Katika kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Tunaona Mungu anaanza kufanya uumbaji, na baada ya kufanya uumbaji unakamilika, Ambao uumbaji huo ulikuwa ni kutenga nuru na giza. Na baada ya kutenga nuru na giza, Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo siku katika Biblia, jinsi Mungu anavyohesabu siku inaanza jioni. Siku inaanza jioni. Ndio maana hata sisi leo kwa ulimwengu wanahesabu ni Ijumaa jioni. Lakini kwa mujibu wa Biblia na Mungu jinsi anavyohesabu, leo ni siku ya Sabato. Leo ni Jumamosi. Ni Jumamosi. Kwa hiyo siku ya kwanza Mungu anatenga giza na nuru, alafu anasema ikawa siku moja. Nataka tu unisikilize vizuri ili tuweze kujifunza kwa nini narudi katika siku moja. Lakini ukiendelea Mwanzo 1 na ule mstari wa 6, anasema Mungu akasema, naliwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga, yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo tunaona hata siku ya pili inaanza jioni. Kwa hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Na tumeona siku ya kwanza ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza hadi kupata siku ya pili tunakuwa na jioni hadi jioni. Maana yake ni kwamba siku ya kwanza imeanza jioni, kwa hiyo ili siku ya pili na yenyewe iweze kuanza inaanza jioni. Kwa hiyo tunapata masaa 24. Lakini leo ukisoma kitabu cha Danieli 7 na ule mstari wa 25, tumeweza kubadilishiwa majira. Kwa mujibu wa Mungu, siku tulipaswa tuanze jioni na tumalize jioni. Kwa hiyo Sabato inaanza jioni na inaisha jioni, kwa mujibu wa Biblia jinsi Mungu anavyohesabu siku. Kwa hiyo tumeona siku ya kwanza Mungu alitenga nuru na giza, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Lakini siku ya pili tunaona Mungu anasema mstari wa 8, Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Nisikilize tu vizuri, utaweza kuelewa kile ambacho ninakitafuta katika hoja hii ya kurudi huku nyuma. Lakini ukisoma mstari wa 13, tuanzie mstari wa 12, anasema nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo hata siku ya tatu pia inaanza jioni, inakuja kuisha jioni. Nisikilize, kuna kitu nahitaji uweze kujifunza na kuelewa hapa. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 27 na ule mstari wa 27. Siku mpendwa katika Biblia inaanza jioni na inaisha jioni. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27 na ule mstari wa 27, anasema hivi: hata usiku wa 18 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakazani ya kuwa wanakaribia nchi kavu. Ukisoma hii sura utaona Paulo walikuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anasema hata usiku wa 18. Kwa hiyo siku hiyo wanasafiri ilikuwa ni usiku wa 18. Kwa leo tunaweza tukasema ilikuwa ni usiku tarehe 18. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo usiku tarehe 18 Paulo alikuwa akisafiri. Lakini ukisoma mstari wa 33 anasema hivi: na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, Leo ni siku ya 18, kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Kwa hiyo Paulo hata kunapopambazuka, tumeona anasema ni usiku wa 18, lakini kunapopambazuka ili kuipata asubuhi, bado anawasia, anasema kwamba mule, leo ni siku ya 18 au leo ni tarehe ya 18. Kwa hiyo siku inaanza jioni. Kwa hiyo siku ilianza jioni, ilipofika usiku masaa ya manane, siku ya 18 ilikuwa ni siku moja. Lakini kunapopambazuka kuingia asubuhi, kunapopambazuka kuingia asubuhi, bado ni siku ya 18 tu, kwa sababu siku inaanza jioni. Lakini leo siku inaanza saa 6 usiku. Unaona mambo ya ajabu. Kwa hiyo mpango wa Mungu siku inaanza jioni, lakini mpango wa ulimwengu siku inaanza saa 6 usiku. Na kunapopambazuka tunahesabu siku nyingine. Wakati Mungu kunapopambazuka bado ni siku ile ile. Kwa hiyo tumeona katika kitabu cha Mwanzo, siku ya kwanza Mungu akatenga nuru na giza. Tunaambiwa ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Na tukaona siku ya pili na yenyewe tunaambiwa ikawa asubuhi, ikawa jioni, samahani, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Na utakapoendelea kusoma tu, hata ukisoma mstari wa 19, anasema ikawa Mwanzo 1:19, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ukisoma mstari wa 23 anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Na utaendelea tu kusoma, ukisoma mstari wa 31, Mwanzo 1:31, anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini sasa tuende kwenye fungu letu tuliloanza nalo, ambalo nitatoa mada hapo na tutaweza kujifunza kadri Mungu atakavyotuongoza. Mwanzo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo tumeona siku ya kwanza hakuna mubaraka wowote ambao Mungu amebariki siku hiyo. Lakini pia siku ya pili hakuna mubaraka ambao Mungu amebariki katika siku hiyo. Vivyo hivyo siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Lakini tunaona siku ya saba Mungu anaibariki na kuitakasa, lakini tu sio kuibariki, Mungu akastarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo wale wanaosema sabato ni pumziko, kwamba unapopumzika na kuacha kufanya kazi basi upo katika sabato. Haijalishi ni siku ya kwanza, haijalishi ni siku ya pili, haijalishi ni siku ya tatu, haijalishi ni siku ya nne, maadamu tu umepumzika na kuacha kufanya kazi, wengine wanasema hiyo ni sabato. Lakini sabato ni siku. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulifahamu, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 20 na ule mstari wa 8, anasema ikumbuke siku ya sabato. Sikiliza hiyo point. Anasema ikumbuke siku ya sabato uitakase. Kwa hiyo sabato ni siku ambayo mwanadamu anapaswa kupumzika. Sio sabato ni pumziko. Kwa hiyo wengine wamechukulia sabato kama pumziko tu, wakisema kwani si sabato ni pumziko?
Kwa hiyo siku yoyote unaweza ukapumzika? Hapana. Lakini tunaambiwa ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato. Kwa hiyo Sabato ni siku ambayo mwanadamu anapaswa kupumzika. Tunaweza tukajifunza na tuendelee, Mungu aendelee kufungua fikra zetu na akili zetu tuweze kuyatambua haya mambo ambayo Mungu anahitaji tuyajue. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeweza kutambua ya kwamba Sabato ni siku, na ni siku ambayo Mungu aliitenga, akaitakasa, akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akaibariki. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu alimupatia siku hii ya Sabato kwa ajili ya kukumbuka au kwa ajili ya kukumbuka uumbaji na kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa hiyo Mungu ametupatia siku sita. Siku sita hizi ametupatia kwa ajili ya kufanya kazi, lakini akatenga siku moja, akaitakasa, akaitenga kwa ajili ya matumizi matakatifu. Siku hii mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anapaswa kumkumbuka Mungu wake. Kwa hiyo wale wote wanaopumzika siku ya Sabato wanafanya kumbukumbu ya kuonesha ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye Mungu aliyewaumba wao, na wanatambua uwepo wa Mungu kwa sababu katika siku sita Mungu alifanya kazi na siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo akawapatia wanadamu, akampatia Adamu na Hawa siku hiyo waweze kupumzika. Lakini baada ya uasi kuwa mwingi, watu wanaweza wakajiuliza kwamba sasa ni sehemu gani ambapo Mungu alimwandikia Adamu ya kwamba fanya kazi siku sita na siku ya saba upumzike. Lakini tutambue ya kwamba malaika walikuwa wakishuka na kupanda katika bustani ya Edeni na kuwapatia Adamu na Hawa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo hawakuandikiwa sehemu kwamba wameandikiwa hapa, kumbuke siku ya Sabato itakase. Hapana, lakini walipewa maelekezo ya Mungu na wakayahifadhi ndani ya moyo na wakaanza kuyaishi. Kwa hiyo baada ya vizazi kuwa vimeendelea, tunakuja kuona Mungu anaziandika amri kwa kidole chake mwenyewe. Anaiandika Sabato wanadamu waweze kuikumbuka kwa kidole chake mwenyewe. Wengine wanasema Sabato ni ya Musa. Hapana, Sabato ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeandika kwa kidole chake. Kutoka 31 na ule mstari wa 18 anasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kwa hiyo baada ya wanadamu kuasi, Mungu anakuja kuandika amri 10, Sabato ikiwemo ndani yake, katika mbao mbili za mawe. Kwa hiyo amri ya kukumbuka siku ya Sabato ni agizo la Mungu mwenyewe na sio agizo la Musa. Kwa hiyo Adamu na Hawa walipewa maagizo ya kukumbuka siku ya Sabato na kuitakasa na kuacha kufanya kazi zote walizokuwa wakizifanya na wapumzike katika siku hiyo. Lakini baada ya kizazi kuendelea sasa tusome katika kitabu cha Kutoka 20. Nataka tusome hapo ili tuweze kutambua. Katika kitabu cha Kutoka 20 ukianzia mstari wa kwanza, anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu baada ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Mungu anaamua kufanya agano pamoja na wao.
Na katika agano hilo anawakumbusha yale mambo ambayo alikuwa ameagiza tangu Adamu, ambayo mwanadamu anapaswa kuishi kwa hayo. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli baada ya kukaa utumwani kwa muda mrefu walipoteza sheria ya Mungu baadhi. Kwa hiyo Mungu anapowatoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa, anawarejeshea maagizo yake tena ili waweze kuyaishi na kuyafanya. Ukisoma mstari wa 8 sasa, Kutoka 20 mstari wa 8, Mungu anazungumza anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwa wana wa Israeli na anatoa sababu kwa nini waikumbuke siku ya Sabato waitakase. Ni kwa sababu Mungu alistarehe na akaibarikia siku ya Sabato, akaacha kufanya kazi yake yote. Kwa hiyo Mungu anawaagiza wanadamu wote aliowaumba kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa na kupumzika na kuacha kufanya kazi zote walizokuwa wakizifanya. Tumepewa siku sita kwa ajili ya kufanya kazi. Siku ya saba tupumzike, lakini sio kupumzika tu, tutaweza kutambua jambo jingine ambalo Mungu aliliagiza. Ukisoma katika kitabu cha Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi 23, tutasoma mstari wa 3. Mambo ya Walawi 23 na ule mstari wa 3, anasema hivi: mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa. Kwa hiyo kazi tufanye siku sita, lakini siku ya saba ni siku ya kustarehe kabisa. Hatupaswi kufanya kazi yoyote. Mihangaiko yote tunapaswa kuifanya ndani ya siku sita. Hizo ndizo siku ambazo Mungu ametupatia wanadamu kwa ajili ya kufanya kazi. Kama kuna shughuli, wale walio na shughuli zao wenyewe, lakini pia wale walioajiliwa katika maofisi mbalimbali wanapaswa kutambua ya kwamba wamepewa siku sita za kufanya kazi, lakini siku ya saba Mungu ameitenga kwa ajili ya matumizi matakatifu. Mungu ameitenga kwa ajili ya kukumbuka uumbaji. Mungu ameitenga kwa ajili ya kumwabudu yeye. Anaendelea anasema katika kitabu cha Walawi 23 mstari wa 3, anasema hivi, nitarudia fungu: mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Kusanyiko takatifu. Kwa hiyo licha ya kwamba ni siku ya kustarehe, licha ya kwamba ni siku ya kupumzika, ni siku ya kuacha kufanya kazi zote tunazozifanya, lakini Mungu ameagiza siku hiyo ni siku ya kusanyiko takatifu. Lazima watu wakusanyike kwa ajili ya kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Waache kufanya kazi zao zote wanazozifanya, na siku ya Sabato wakusanyike kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kuacha kufanya shughuli zozote wanazozifanya. Kwa hiyo wale wote wanaofanya kazi siku ya Sabato na kushindwa kupumzika kama vile Mungu alivyoagiza. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 31 na ule mstari wa 15, Kutoka 31 na ule mstari wa 15, anasema hivi: kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Kwa hiyo wale wote wanaoendelea kufanya kazi siku ya Sabato na kukiuka maagizo ya Mungu jinsi alivyoagiza kwamba tunapaswa kupumzika na kuacha kufanya kazi siku hiyo, anasema hakika yake watu wao watauawa. Watauawa. Siku Yesu atakaporudi mara ya pili, wale wote walioshindwa kuishi kulingana na maagizo yake, mpendwa, wale wote wanaoshindwa kuishi kulingana na maagizo yake, hakika yake watauawa. Kuna watu leo wanasema Yesu ndiye Sabato. Unajua, tuache kusoma Biblia tukirudisha maneno nyuma. Tunapaswa kuisoma Biblia tukipeleka maneno mbele. Lakini pia hatuwezi kufasiri fungu kwa kutumia akili zetu. Tunapaswa kuitafasiri Biblia kwa kutumia andiko. Kwa hiyo unaposoma andiko, hebu litafasiri kwa kupitia andiko jingine. Kwa hiyo wale wanaosema mimi nikiwa na Yesu, soma kitabu cha Mathayo 11 na ule mstari wa 28. Katika kitabu cha Mathayo 11 na ule mstari wa 28 anasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo watu wanaposoma andiko hili wanasema sunaona Yesu ndiye Sabato, kwa sababu Yesu anasema kwamba wale wote watakaokuja kwake atawapumzisha. Kwa hiyo utakapokuwa na Yesu tu tayari wewe una Sabato. Hapana rafiki yangu, hapana. Usikubali maneno ya namna hiyo. Lazima utambue ya kwamba Yesu siye Sabato. Siku ya Sabato lazima tupumzike, tuache kufanya kazi. Kwa hiyo wale wote wanaofanya kazi siku ya Sabato, kama tulivyosoma kitabu cha Kutoka 31 na ule mstari wa 15, hakika yake watauawa. Leo kuna watu wanafanya ibada Jumapili, siku ya kwanza ya juma, na kushindwa kufanya ibada siku ya Sabato. Wanakuambia ibada ni siku zote, lakini utashangaa siku zingine hawavai suti, siku zingine hawapendezi, lakini inapofika siku ya Jumapili wanavaa suti, wanapendeza. Lakini muda huo wanakuambia sisi tunamwabudu Mungu siku zote. Hapana, Mungu ametenga siku ya Sabato kwa ajili ya watu wake kupumzika na kuacha kufanya kazi na kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mungu ameitenga siku hiyo kwa ajili ya matumizi matakatifu. Kwa hiyo kusoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 na kusema ya kwamba Yesu anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha, na kusema ya kwamba Yesu ndiye Sabato, hapana. Katika kitabu cha Marko 2 na ule mstari wa 28 anasema hivi: basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Hebu sikia hilo neno. Anasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hiyo Yesu siye Sabato, yeye ni Bwana wa Sabato pia. Baba yake ni Bwana wa Sabato, na Yesu anasema na yeye ni Bwana wa Sabato pia. Kwa hiyo Yesu hajasema yeye ni Sabato. Kwa hiyo wale wanaomfuata Kristo ni lazima waikumbuke siku ya Sabato, wakusanyike kwa ajili ya kufanya ibada. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4, Yesu mwenyewe alikumbuka siku ya Sabato na akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyokuwa akiifanya ya useremala pamoja na baba yake. Katika kitabu cha Luka 4 na ule mstari wa 16 anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Sikia hiyo pointi, sio kupumzika. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo desturi ya Kristo ilikuwa ni kila siku ya Sabato lazima aende akakusanyike afanye ibada. Kila siku ya Sabato lazima akusanyike afanye ibada. Lakini wale wanaokataa kukusanyika siku ya Sabato Na kufanya ibada na kusema ya kwamba siku ni siku, siku ni siku, hatuabudu siku, tunamwabudu Mungu. Huyo Mungu ameweka utaratibu kwa ajili ya kumfanyia ibada. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, sio Mungu wa kuwaacha watu wajiamulie. Ametoa maagizo yote ambayo wanadamu wanapaswa kuyafuata katika masuala ya ibada. Katika masuala ya ibada. Kwa hiyo Yesu mwenyewe siku ya Sabato aliacha kufanya kazi zake zote alizozifanya, lakini akapumzika, akaenda kukusanyika na kufanya ibada. Kwa hiyo siku ya Sabato watu wote wanapaswa wakusanyike na kufanya ibada. Ukisoma katika kitabu cha Marko 2 na ule mstari wa 27, Marko 2 na ule mstari wa 27 anasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sikia hii pointi. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu, tambua ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili yako, na maagizo ya Sabato unapaswa kupumzika na kuacha kufanya kazi yako yote na kukusanyika na kumwabudu Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Waibrania 10 na ule mstari wa 25, katika kitabu cha Waibrania 10 na ule mstari wa 25 anasema hivi, sikiliza kwa makini ndugu yangu. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo lazima tukusanyike siku ya Sabato na kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo kila inapofika Ijumaa jioni, kusanya familia yako muweze kumwabudu Mungu, maana Sabato inakuwa imekwisha kuingia, kama vile tulivyoweza kusoma ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo siku inaanza jioni. Kwa hiyo Sabato tunapaswa kuanza jioni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa jua linapokwenda kuzama, kusanya familia yako muweze kuimba na kumsifu Mungu, mujifunze neno, muombe, mnakuwa mmefungua Sabato. Na siku ya Jumamosi kutakapopambazuka, kusanyika na familia yako. Kama upo maeneo ambayo hakuna kusanyiko, basi kusanyika na familia yako. Lakini kama kuna sehemu ambapo watu wa Mungu wanakusanyika, usiache kukusanyika siku ya Sabato na kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo Mungu alitoa maagizo kwa ajili ya wanadamu kuweza kuyatii. Leo watu wanaishi pasipo kutii maagizo ya Mungu, na wakitii akili zao, wakitii akili za wachungaji wao, wakitii akili za wanafalsafa na kuona ya kwamba oh, siku ni siku. Ndugu yangu, utapotea. Kwa hiyo lazima tutambue Mungu wetu ana utaratibu. Na tunapokumbuka siku ya Sabato, tunakumbuka ya kwamba kumbe Mungu alituumba. Lakini pia jambo jingine, unapokusanyika siku ya Sabato, unapopumzika na kuacha kufanya kazi, unamtambua Mungu wako. Soma katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli 20 na ule mstari wa 20 anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Oh. Kwa hiyo unapotakasa, unapoitenga siku ya Sabato kwa ajili ya matumizi matakatifu, Umeweza kumtambua Bwana Mungu wako. Sasa wewe unatakasa siku gani ambayo inamtambua Bwana Mungu wako? Unajua katika ulimwengu huu kuna Mungu wa dunia hii, lazima tutambue. Shetani baada ya kuasi mbinguni, ukisoma katika kitabu cha Isaya, tusome kidogo mpendo. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 14 kuanzia mstari wa 12, sikiliza vizuri. Isaya 14:12 anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo shetani baada ya kufukuzwa kutoka mbinguni, lengo lake la kuabudiwa, shetani alikuwa anahitaji ibada, halikuweza kuishwa. Na baada ya kuja katika ulimwengu huu ameendeleza kusudi lake la kuhitaji kuabudiwa. Kwa hiyo Mungu ameitenga Sabato kwa ajili ya watu kukusanyika na kumfanyia ibada, lakini pia tutambue shetani. Shetani naye ametenga siku kwa ajili ya watu kukusanyika na kumfanyia ibada. Leo watu wanaokusanyika Jumapili, nipende kuambia rafiki zangu, munakusanyika siku ambayo shetani ameitenga kwa ajili ya kumfanyia ibada. Mungu ametenga siku ya Sabato watu wakusanyike wamfanyie ibada. Shetani ameweka siku ya Jumapili watu wakusanyike wamfanyie ibada. Leo kumekuwa na changamoto, watu wengi wanajificha katika kichaka cha siku, wanasema oh, siku ya Sabato ni siku gani? Unaweza kujua siku ya Sabato? Siku ya Sabato ni siku gani? Lakini wakati huo huo wanakuambia ya kwamba wanaabudu siku ya Jumapili kwa sababu ndiyo siku ambayo Yesu alifufuka. Lakini wanakuja wanajificha na kusema siku ya Sabato ni Jumapili. Muda wao wanakuambia siku hiyo ndiyo Yesu aliyofufuka. Sasa Yesu alifufuka siku ya Sabato? Yesu hakufufuka siku ya Sabato. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 28. Lazima tukubali kujifunza na kuyaamini maandiko kama yanavyozungumza. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza anasema, hata Sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Kwa hiyo siku ya Sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza, tarudia uelewe vizuri. Anasema hata Sabato ilipokwisha. Kwa hiyo siku ya Sabato inaisha. Anasema inapoisha inapambazuka siku, ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Sabato inaisha jioni na jioni inaanza siku ya kwanza ya juma. Tuelewe vizuri. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, tumesoma katika kitabu cha Matendo 27 mstari wa 27 na mstari wa 30 kwamba siku inaanza jioni na inaisha jioni. Kwa hiyo katika kitabu cha Mathayo anasema hata Sabato ilipokwisha, Sabato inaisha jioni. Anasema ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Sabato inaisha jioni, siku ya kwanza ya juma inaanza. Asubuhi kunapopambazuka bado ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na yule Mariamu mwingine walikwenda kulitazama kaburi. Unapoendelea sasa katika mstari wa 5 inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hapa hayupo, kwani amefufuka kama alivyosema. Kwa hiyo Yesu anafufuka siku ya kwanza ya juma, na tumeona Mungu ameibariki akaitakasa siku ya Sabato. Sasa wanadamu wamezipa tu siku majina, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, lakini Mungu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba.
Wanadamu wakazipa majina Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi. Kwa hiyo siku ya kwanza leo tunasemaje? Jumapili ndiyo siku Yesu aliyofufuka. Na siku ya saba leo tunasemaje? Jumamosi ndiyo siku ambayo tunapaswa kukusanyika na kufanya ibada. Acha kujificha katika vichaka hivyo na kusema ya kwamba siku ni siku, oh sijui hatuabudu siku. Huko utapotea rafiki yangu. Rudi katika maandiko matakatifu. Amini ya kwamba Mungu ametoa mwongozo. Ametoa mwongozo. Kwa hiyo siku ya Sabato inapoisha, Yesu anafufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo siku ya Sabato ni takatifu na Mungu ameitenga kwa ajili ya watu kufanya ibada. Kwa hiyo nipende kukuomba mpendwa na msikilizaji, na wewe unayenitazama, tambua ya kwamba Mungu anahitaji watu wamtii yeye. Kwa hiyo wale wanaokataa kumtii Mungu wanamtii shetani. Kwa hiyo lazima tutambue Sabato tupumzike ni agizo la Mungu, lakini tutambue tunapoendelea kupumzika siku ya Jumapili, na wale wanaokataa kabisa, unajua kuna wengine hawana hata siku kabisa ya kupumzika na kusema kwamba mimi napumzika siku hii, labda nimechanganyikiwa na kushindwa kuelewa Sabato ni ipi. Wao siku zote ni siku za kazi. Hakuna kwamba wao labda wamechanganyikiwa waseme mimi napumzika Ijumaa najua ndiyo Sabato, labda mimi napumzika Jumapili najua ndiyo Sabato. Hapana. Wapo wengine hawataki kabisa kusikia habari za ibada. Ndugu yangu, amka, amka. Mungu anakuhitaji. Mungu anahitaji umwabudu. Mungu anahitaji umpelekee ibada. Kwa hiyo fanya kazi siku sita ambazo Mungu amekupatia, lakini siku ya saba pumzika, muabudu Mungu wako, muombe Mungu wako, zungumuza naye. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anahitaji yafanyike siku ya Sabato. Siku ya Sabato haipaswi kufanyika kwa jambo jingine lolote. Kusoma katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya 58, Mungu ametoa maagizo jinsi ambavyo Sabato inapaswa kufanywa na mambo ambayo yanapaswa kufanyika siku ya Sabato. Katika kitabu cha Isaya 58, Isaya 58 na ule mstari wa 13 anasema hivi: kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Anaendelea kusema ya kwamba ukiita Sabato siku ya furaha, siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo siku ya Sabato Mungu amekataza watu kutafuta mambo ya kuwapendeza. Kuna watu leo siku ya Sabato hawarudi kanisani jioni, wanaenda kwenye mipira. Ndugu yangu, haujatunza Sabato. Sabato ni jioni hadi jioni. Acha kutunza Sabato asubuhi, jioni kwenye mpira, Simba na Yanga. Haya siyo maagizo ya Mungu. Jioni hadi jioni, Sabato inapaswa kutunzwa kwa namna hiyo. Hatupasi kukaa tukiangalia sinema katika majumba yetu, kutafuta mambo yanayotupendeza, kutafuta michezo, kucheza magemu. Wengine unakuta basi siku hiyo ndiyo amekaa amerelax kabisa, sasa yupo na simu yake anacheza tu magame, anacheza tu magame, anacheza tu magame. Hapana rafiki yangu, inapaswa siku hiyo usifanye mambo yanayokupendeza wewe. Usitafute mambo yanayokupendeza wewe, tafuta mambo yanayompendeza Mungu. Chukua Biblia, soma, kusanyika na watu wengine, mjifunze. Acha kujifungia ndani na kucheza magemu siku ya Sabato, ni kuihalifu Sabato. Kwa hiyo Mungu amekataza kufanya kazi kwa mikono yetu, lakini pia Mungu anakataza kushughulisha akili zetu siku ya Sabato kwa mambo mengine yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku takatifu ya Bwana ambayo watu wote wanapaswa kuinua mioyo yao kumwelekea Mungu na sio kutafuta mawazo yanayowapendeza wao wenyewe. Hayo ndiyo maagizo ambayo Mungu ameagiza. Lakini siku ya Sabato Mungu ametoa maelekezo, kazi ambazo zinapaswa kufanywa siku ya Sabato. Nikisema hivyo kuna watu watasema, hey, kuna kazi ambazo Mungu ameruhusu wanadamu wazifanye siku ya Sabato. Ni kazi ambazo haziwezi kuachwa kufanya. Na Yesu baada ya kufanya kazi hizi, Wayahudi walimlaumu na kusema amevunja Sabato, lakini Yesu hakuvunja Sabato. Ni kutokufahamu kwa Wayahudi, na ndiyo kunapowasumbua watu leo. Lazima tufahamu kuna kazi ya kufanya siku ya Sabato. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 18, tusome kidogo hapo. Na haya ni mafungu ambayo watu wanayasoma vibaya na kusema ya kwamba si unaona hata Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, si unaona hata Yesu alivunja Sabato. Hapana, Yesu hakuvunja Sabato. Kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 18 anasema hivi: basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo Wayahudi walitafuta njama za kutaka kumuua Yesu, wakisema ya kwamba Yesu amevunja Sabato. Lakini sasa hebu tusome taratibu, tutambue Yesu alifanya kazi gani ambayo kazi hiyo tunapaswa kuifanya na sisi leo, na tunapoifanya hatuvunji Sabato. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5, sasa tuanzie mstari wa pili. Anasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pabirika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda. Anasema nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Sasa angalia kazi ambayo Yesu anaifanya siku ya Sabato. Anasema yule mgonjwa akamjibu, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Anasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza Yesu aliyekuambia, anasema samahani, mstari wa 12. Basi wakamuuliza yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahala pale. Sasa mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Yesu siku ya Sabato ilikuwa ni kazi ya kuponya, ilikuwa ni kazi ya kuokoa. Kwa hiyo kazi ya kuponya, kazi ya kuokoa roho kutoka katika dhambi, kazi ya kuwaponya watu katika magonjwa yao yaliyowasumbua, kazi hiyo inapaswa kufanya siku ya Sabato. Lakini Wayahudi kwa kutokutambua wakamshtaki Yesu Na kusema ya kwamba amevunja Sabato. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12:12, sikiliza majibu ya Yesu baada ya kuulizwa. Katika kitabu cha Mathayo 12 na ule mstari wa 12, tutaanzia mstari wa 11 mpendwa. Anasema hivi, akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamuopoa? Mstari wa 12, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi, sikiliza pointi hii rafiki yangu. Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato ni halali kutenda mema, ni halali kuponya. Kwa hiyo ni kazi ambayo haiwezi kuachwa kufanya siku ya Sabato. Kwa hiyo wale wanaotumia andiko la Yohana 5 mstari wa 18 na kusema sunaona Yesu alivunja Sabato. Hapana, Yesu hakuvunja Sabato, aliponya siku ya Sabato, na Wayahudi wakasema amevunja Sabato, lakini akasema ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato hatupaswi kufanya mambo yanayotupendeza sisi. Tunapaswa kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Hiyo ndiyo inapaswa kufanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato, narudia tena rafiki yangu mpendwa, siku ya Sabato unapaswa uache kufanya kazi zako zote unazozifanya, na siku ya Sabato unapaswa kupumzika na unapaswa kukusanyika na kumwabudu Mungu aliyekuumba. Lakini kuendelea kufanya ibada siku ya Jumapili na kutarajia ya kwamba ni siku ambayo Mungu aliacha kufanya kazi yake yote, utakuwa unapotea. Siku ya kwanza Jumapili, la siku ya saba Jumamosi. Siku ya kwanza shetani anaitumia kwa ajili ya watu kumwabudu yeye. Siku ya saba Mungu anaitumia kwa ajili ya watu kumwabudu yeye. Kwa hiyo ibada ni mbili katika ulimwengu huu tunaoishi. Ama umwabudu shetani ama umwabudu Mungu. Na lazima tujifunze tuweze kutambua siku ambayo Mungu anahitaji wanadamu wamwabudu na siku ambayo shetani anahitaji wanadamu wamwabudu. Kwa hiyo lazima tufahamu na lazima tutambue. Kwa hiyo hata mitume wengine wanasema kwamba Yesu alipokufa msalabani aliondoa Sabato. Wewe, Yesu hakuwahi kuondoa Sabato. Yesu hakuondoa Sabato. Anakufa msalabani, haondoi Sabato. Ukitaka utambue ya kwamba Yesu hakuondoa Sabato baada ya kufa msalabani, katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 20 anasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu unapoanzia mstari wa 3, hebu tusome kidogo. Mathayo 24:3 anasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo wanafunzi walimfuata Yesu wakamuuliza habari ya kurudi kwake na habari ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo Yesu katika mstari wa 20 anawaambia, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu alitazama mpaka kurudi kwake, Sabato itakuwepo. Kwa hiyo anakufa msalabani, haondoi Sabato. Maana kama angekufa msalabani na kuondoa Sabato, Yesu asingetazama mwisho wa dunia na kusema tuombe kukimbia kwetu kusiwe siku ya baridi, kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa hiyo Sabato aliiona huko mbele itaendelea kuwepo. Kwa hiyo kutumia maandiko vibaya, unajua leo watu wanachanganya neno la Mungu na uongo. Ni kazi ya shetani hiyo. Unajua shetani ana watumishi wengi katika ulimwengu huu. Wanavaa suti, wanavaa viatu, wana blashi, lakini sio watumishi wa Mungu.
Kwa sababu watumishi wa Mungu hawawezi kukataa amri 10 za Mungu na kusema ziliisha. Tena sio amri 10. Utaona maajabu. Ukisema usiibe, mtu anakubali na anawafundisha washiriki wake Mungu amekataza kuiba. Usizini, mtu anasema Mungu amesema tusizini. Usimshuhudie jirani uongo, Mungu anasema tusiwe waongo. Anasema kwamba usiwe na miungu mingine, Mungu amekataza tusiabudu miungu mingine. Lakini ikumbuke siku ya Sabato itakase, katika amri 10 anaondoa. Sasa utabaki na amri 9. Kuna sehemu Mungu amesema amri zake ni 9. Amri za Mungu ni 10 na hajaondoa hata moja. Katika kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wa 17, Yesu anazungumza ya kwamba hata yodi moja haitaondoka, hata nukta moja haitaondoka mpaka yote yatimie. Kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wa 17 anasema, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo Yesu hakuna sehemu aliondoa Sabato. Kwa hiyo hata mitume pia wao walitunza Sabato. Hakuna mtume hata mmoja aliyevunja Sabato. Wote walitii Sabato kwa sababu ni agizo la Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ngoja uone kitu hapa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 na ule mstari wa 44. 13:44 Matendo ya Mitume nasema hivi: hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Kwa hiyo mitume walikusanyika na watu wengi wakakusanyika karibia mji wote siku ya Sabato walisikie neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna sehemu mitume walivunja Sabato wakaacha kukusanyika na kukusanyika siku ya kwanza ya juma. Unajua leo watu wanasema kwamba unajua Jumapili ni siku ambayo Mungu aliitenga tangu mwanzo. Kanisa la mitume walisali siku ya Jumapili. Hakuna, huo ni uongo mkubwa. Mitume hawakukusanyika siku ya Jumapili. Mitume walikusanyika siku ya Sabato. Shetani amekuja kuharibu imani ya Wakristo. Katika kipindi cha zama za nyuma hapo, Shetani alikuja kuharibu Ukristo kwa kumtumia mfalme Konstantino. Konstantino baada ya kuona Ukristo, kumbuka Konstantino ndani yake kulikuwa na shetani. Kwa hiyo shetani baada ya kuona Ukristo unazidi kushamiri na kupamba moto, kipindi cha kanisa la Efeso huko, kanisa la Kristo linazidi kupamba moto na kuendelea na kutangaza ujumbe, watu wanaamini na kuokolewa. Shetani akaona oho, jambo la kufanya ili kuharibu Ukristo ni kuchanganya Ukristo na upagani. Kwa hiyo Ukristo na upagani vikachanganywa kwa pamoja. Kwa hiyo mfalme Konstantini alipoongoka, tena aliongoka nusu nusu tu. Baada ya huyu mfalme Konstantini kuongoka, akaja na yale mambo yote ya ibada za sanamu. Jumapili ilikuwa ni siku ya watu walikuwa wanaabudu Mungu jua. Ndio maana inaitwa Sunday, siku ya jua. Ni siku iliyokuwa inatumika watu wanaabudu Mungu jua. Kwa hiyo mfalme Konstantini akaona ya kwamba basi siku hii ni siku ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 321, mwaka wa 321 Konstantini akatoa maagizo kwamba watu wanapaswa kupumzika siku ya Jumapili, waache kufanya kazi. Sasa utasemaje siku ya Jumamosi ilikuwa sio siku ya ibada, alafu Konstantino atangaze siku ya kupumzika ni Jumapili? Kwa hiyo unapaswa kujiuliza na kufikiria, tumia akili vizuri ya kwamba kumbe kabla ya Jumapili kulikuwa na Jumamosi na watu walikusanyika kwa ajili ya kufanya ibada.
Mitume hawakukusanyika siku tofauti na Jumamosi kwa ajili ya kumwabudu Mungu, japokuwa walikusanyika siku zingine zote. Kusoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 47. Siku zingine zote walikusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kukusanyika kwa ajili ya maombi, lakini siku ya Sabato walitambua ni agizo la Mungu na walikusanyika wakamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo kusema unafanya ibada siku zote alafu siku zingine hauvai suti, unavaa suti Jumapili alafu siku zingine unaweza ukaacha kwenda, alafu unasema ya kwamba unamwabudu Mungu siku zote. Mungu hajasema hivyo, kasema siku sita tufanye kazi, siku ya saba tupumzike, tumwabudu yeye. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 na ule mstari wa 13, anasema hivi: hata siku ya Sabato, hawa ni mitume, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali. Kwa hiyo mitume siku ya Sabato, hata walipokuwa wakitembea kwa ajili ya kupeleka injili huko, ilipokuwa ikifika siku ya Sabato, walitafuta mahali kwa ajili ya kusanyiko, walitafuta mahali kwa ajili ya kukusanyika kumwabudu Mungu. Lakini siku ya kwanza ya juma ni siku ambayo watu wanapaswa kwenda shamba. Chukua jembe, nenda shambani, kalime, nenda katika shughuli za mikono siku ya kwanza ya juma. Nitalithibitisha hilo katika kitabu cha Marko. Kwa hiyo lazima tusome Biblia na Biblia ituongoze. Tumuombe Mungu kupitia Roho wake aweze kutuongoza. Katika kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 12 anasema, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao. Siku Yesu anafufuka, siku ya kwanza ya juma, akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Kwa hiyo acha kwenda kufanya ibada siku ya Jumapili, mpendwa, na kusii kwa huruma zake Mungu. Tambua ya kwamba Mungu anatuagiza tukumbuke siku ya Sabato tuitakase. Siku sita tufanye kazi, tutende mambo yetu yote, lakini siku ya saba tunapaswa kupumzika. Leo kuna Waadventista wa Sabato. Seme kidogo na hawa Waadventista wa Sabato wameingiliwa na shetani. Shetani amewaingilia kuvunja Sabato ya Mungu, kuvunja amri ya Mungu. Leo watu wanapumzika, wanaacha kukusanyika kwa ajili ya ibada. Wengine wanaenda ibada asubuhi, jioni wanabaki wanaenda kuangalia mpira. Wengine jioni wanabaki wanachukua simu zao, wanaanza kucheza magemu. Wengine wanachukua simu zao wanabeti. Ndugu yangu, siku ya Sabato sio siku ya kufanya betting. Siku ya Sabato sio siku ya kucheza magemu. Siku ya Sabato ni siku ya kumwabudu Mungu. Tumesoma kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 58 na ule mstari wa 13. Tarudia tena kwa ajili ya ndugu zangu Waadventista wa Sabato, watu walioifahamu nuru wanapaswa kuwahubiria wengine waweze kukaa katika nuru, lakini shetani anaendelea kutumia na wao pia wanaondoka katika kweli ya Mungu. Isaya 58 mstari wa 13 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Hata maneno tunapaswa kusema maneno ya Kristo. Hata mambo tunayoyafanya tunatakiwa tufanye mambo ya Kristo. Kwa hiyo wale wanaoshindwa kurudi makanisani siku ya Sabato, wale wanaoshindwa kwenda kanisani siku ya Sabato na kusema siku ya Sabato ni pumziko, hatupaswi kufanya kazi, na wanakaa ndani na kucheza magemu, wanakaa ndani na kufanya betting. Rafiki yangu, achana na hilo swala. Dunia hii inapita, tunaishi kwa muda katika ulimwengu huu. Amka sasa, fanya matengenezo, Pale ulipokuwa umeanguka, muombe Mungu akusaidie uinuke tena, uendelee kuyafanya maagizo yake. Huo ni ujumbe ambao unaweza ukatuokoa na kutuamsha tena kwa ajili ya kumfuata Kristo. Kwa hiyo tuamke, tuache habari za kufanya mchezo. Dunia hii hatutadumu wapendwa, hatuwezi kudumu. Tuna muda wa kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Sabato Mungu ameitenga kwa ajili ya watu kumwabudu, na wale wanaofanya ibada siku ya Sabato wanamtambua Mungu wao, lakini wanaofanya ibada siku ya Jumapili, siku ambayo kupitia Konstantino shetani aliisimika wanadamu waache kumwabudu Mungu siku ya Jumamosi na kuabudu siku hiyo ya Jumapili, watapotea. Lazima tufanye matengenezo na mabadiliko. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 66, hata tutakapokwenda mbinguni, ili lazima tulitambue, na nitatumia nguvu ambazo Mungu atanijalia kulihubiri ili mchana na usiku watu waweze kuondokana na ibada za uongo, watoke katika siku ya kumwabudu Mungu ambayo shetani amewageuzia watu, wakaanza kuabudu siku nyingine na kuacha kuabudu siku ambayo Mungu ameiweka. Katika kitabu cha Isaya 66 na mstari wa 23 inasema hata itakuwa mwezi mpya. Anasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hiyo tutakapokombolewa na kwenda mbinguni, Mungu anasema ya kwamba sabato hata sabato, sabato hii na sabato inayofuata na inayofuata, wanadamu wote watakuja mbele zake kumwabudu Mungu. Sasa kwa nini tusianze kujifunza kuishi maisha haya katika ulimwengu huu, ili tutakapoenda katika ulimwengu ule tusihangaike? Hakutakuwa na Jumapili kule ya kumwabudu Mungu. Hapana, tutamwabudu Mungu siku ya Sabato, ndiyo siku aliyoiweka na ndiyo siku ambayo wanadamu wote wanapaswa kumwabudu Mungu katika siku hiyo na kumfanyia ibada. Kwa hiyo shetani ana watumishi wake. Unawaona wamevaa suti vizuri na tai, lakini ni watumishi wa shetani, wanatumika kuwadanganya watu wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 11, nikiwa naelekea mwisho katika kipindi hiki siku ya leo, ili niweze kuwapatia muda wa kutafakari. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 anasema, wala si ajabu. Tuanzie mstari wa 13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Watu kama hao, tunaongelea watu. Anasema watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kwa hiyo kuna watu ni mitume wa shetani, lakini wanajigeuza ili waonekane ni mitume wa Kristo. Anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake, nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Kwa hiyo shetani anatumia watumishi wake kuwadanganya watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuamke, lazima tufanye matengenezo, tuulize njia ambayo tunapaswa kuenenda. Soma kitabu cha Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Yeremia 6 na ule mstari wa 16. Yeremia 6 na ule mstari wa 16 anasema hivi: Bwana asema hivi, hili ni agizo la Bwana, sio agizo langu. Anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani. Lazima tuulize mitume walipita wapi? Kristo alipita wapi? Maana unaposoma katika kitabu cha Waefeso 2 na ule mstari wa 20 anasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo lazima tuulize manabii walipita njia gani? Mitume walipita njia gani?
Kristo alipita njia gani? Na baada ya hapo anasema hivi, mkaenende katika njia hiyo nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Kwa hiyo lazima tufahamu njia ambazo mitume walipita, mafundisho ambayo mitume walifundisha na waliyaishi, lakini watu wanakataa. Ni jambo la kuhuzunisha, jambo la kuhuzunisha mpendwa, kwamba watu wanasikiliza ujumbe na bado wanakataa kutii sauti ya Kristo inapowaita. Kitabu cha Yeremia anaendelea kusema kwamba lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Oh, mpendwa, usikatae kufuata maagizo ya Kristo. Tembea katika njia, tembea katika mafundisho ambayo Mungu anayaelekeza. Kupitia hayo utaweza kupata uzima wa milele. Kimbia kutoka katika ibada za uongo, toka katika siku ambayo shetani ameiweka watu wamfanyie ibada. Njoo katika siku ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kumwabudu. Mungu anataka wanadamu wote wakumbuke siku ya Sabato na kumwabudu yeye katika siku hiyo. Basi kwa haya machache ambayo tumeweza kujifunza, na tumaini ya kwamba tunaweza tukapata badiliko katika maisha yetu. Wale tulio wa Sabato kweli tunakumbuka siku ya Sabato, sehemu ambapo tunaregea, tumuombe Mungu atutie nguvu tuweze kusimama imara. Lakini wale ambao bado tuna sita sita na kuona ya kwamba siku ni Jumapili ndio siku ya Sabato, Ijumaa ndio siku ya Sabato, fanya maamuzi sasa. Kumbuka siku ya Sabato ni Jumamosi. Acha kufanya kazi, kusanyika, muabudu Mungu na Mungu atakubariki. Basi Mungu awabariki sana. Kama utakuwa na maswali, basi unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo na ninaweza nikajibu, na kama litakuwa ni swali likawa na upana zaidi, ninaweza nikaandaa somo jingine kwa ajili yako, kwa ajili ya kufahamu zaidi mambo hayo. Kwa hiyo Mungu awabariki, niwatakie Sabato njema. Basi tuombe kwa ajili ya somo hili. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na sisi. Umetumia sauti yangu hii kwa ajili ya kuwaamsha watu waweze kuamka tena na kutambua ya kwamba umetupatia siku ya kupumzika, siku ya kukusanyika na kujifunza ukuu wako. Lakini shetani naye ametoa siku kwa ajili ya watu kukusanyika na kujifundisha mafundisho ya uongo. Basi Mungu, tunaomba ufanye matengenezo sasa katika mioyo ya watu hawa, waamshe tena waweze kutambua kusudi lako jema na wakutii wewe na kufuata kwa ajili ya uzima wa milele. Kupitia Roho wako Mtakatifu, naamini utafanya ushawishi katika mioyo yao na utawaongoza tena wote katika kukutii wewe. Neema yako iendelee kuwa pamoja na sisi katika Sabato hii, na kutakapopambazuka tukusanyike kwa ajili ya kukufanyia ibada. Asante kwa maana wewe ni mwema, tunaamini utatenda. Ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ndugu yangu mpendwa, mimi nikutakie Sabato njema, na kutakapopambazuka Mungu akujalie uweze kukusanyika kwa ajili ya kumfanyia ibada.